Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mwanamke asiyekupenda basi mpe haya matatu, na kupa uhakika atachanganyikiwa, atalewa, atadata kwa ajili yako. Inawezekana umekuwa ni mwanaume ambaye kila wakati ukimpenda mwanamke una malengo naye mazuri tu, lakini wamekuwa wakikusumbua. Sasa maisha yako imefikia hatua, umefika ni muda wa kuoa, lakini kila unayempata mwanamke ni kibaka. Kila unayempata anakuibia anakimbia, au kila unayempata anakupuuza na anakuona wa kawaida, anakudharau na kudhalilisha. Imefikia hatua umeanza kupoteza ule ujasiri, umepoteza kule kujiamini, umepoteza ile nguvu ya kuweza hata kumtongoza mwanamke mwingine ili uingie kwenye mahusiano. Umri unakwenda, muda unakwenda, haupati mke sahihi kwenye maisha. Sasa leo nataka nikupe siri na kanuni za kumpata mwanamke yeyote mzuri hapa duniani. Siri ya kwanza, boresha maisha yako. Nataka nikwambie kwamba hakuna hata siku moja utaweza kumbadilisha mtu kwa force ya kumbadilisha, kumtawala, kumwendesha wala kummiliki mtu. Siri pekee ya kumbadilisha mtu ni kujibadilisha wewe mwenyewe. Anza kuvaa vizuri, anza kupendeza, anza kuwa ni mtu wa thamani, anza kutafuta vitu vya kufanya. Kama ulikuwa ni mwanaume tu ambaye huna cha kufanya, tafuta kazi, anzisha biashara, anzisha huduma, kuwa na kitu cha kufanya ili utimize kusudi lako. Ukipambana sana kumfukuzia mwanamke, ni sawa unakimbia huku umefumba macho, utaangukia sehemu mbaya na utaumia. Lakini siku zote usimfukuzie mwanamke. Tengeneza mazingira ya mvuto kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kitu kizuri chochote duniani unachokijua, iwe ni pesa, biashara, watu muhimu, lazima uwavutie. Lazima kila kitu kizuri ukivutie. Kitu kizuri huwezi ukakifukuzia ukakipata. Ukitengeneza mazingira mazuri, kikaja chenyewe kwa kuvutiwa na wewe, kitakupenda, kitahangaika kwa ajili yako na kitanyenyekea kwako. Lakini unapokilazimisha kitu kikaja alafu kikakuta haueleweki, kitaondoka. Lakini kikija chenyewe, na maana kimesha kupandisha thamani, alafu chenyewe kimeshajiweka hadhi ya chini, kwa hiyo kitanyenyekea kwako. Lakini kitu cha pili, lazima anza kumpuuza yule yule mwanamke ambaye anakusumbua. Anza kumpuuza. Una uwezo wa kumpita tu kawaida, unamwona wa kawaida. Kadri unavyozidi kumwona mtu yeyote duniani wa kawaida, ina maana yeye ataanza kujiuliza, kwa nini huyu ananiona wa kawaida? Hata kama wengine wananiona mimi ni mwanamke mrembo mzuri, lakini huyu mbona ananiona wa kawaida? Sasa ataanza kuumiza kichwa kwa ajili yako. Kwa nini unamwona wa kawaida? Hutambui thamani yake, humjali, humthamini, huoni ni mtu ambaye anakuumiza. Kwa kupitia hiyo unaanza kuteka akili yake na kuchanganya akili yake, kwa sababu nature ya mwanadamu yeyote yuko tayari kuingia sehemu ya mtu au kitu ambacho kina thamani zaidi yake. Sasa unapomuonesha mke wako au mwanamke fulani ana thamani kuliko wewe, ina maana unamtengenezea mazingira ya kuanza kukuona wewe wa kawaida, hivyo hawezi akaja kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri kifanya, lazima tafuta kuwa jasiri, jiamini, jikubali, jithamini. Usiwe na hasira, usimwonee uchungu, usiwe na lawama, usiwe na kisasi, kwa mtu ambaye ni nomo, mwenye furaha, mcheshi na unayependeza maisha yako yote. Usiwe ni mtu ambaye unachukia eti kisa umekataliwa. Ukiwa ni wa hivyo, kama utazidi kukosa kitu kizuri hapa duniani. Maisha yako usiumie eti kwa sababu kitu fulani hakijaja kwenye maisha yako. Umia kwa sababu haujapenda, hujajali, hujathamini maisha yako. Maisha yako pambana kujiboresha, kujibrand, kujitengeneza ili uvute kila kitu chochote kizuri kije kwenye maisha yako. Leo naamini utabadilika. Leo naamini utachukua hatua. Leo naamini wanawake warembo wazuri watakuja na wewe utamchagua ambaye ni sahihi, na maisha yako lazima yawe ya thamani sana hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.